Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, katika darasa yetu ya leo tukianza kwenye aya ya 7, tukianza kwenye aya ya 8 katika sura Al-Ahzab. Na biidhnillahi ta'ala katika mfululizo wa darasa yetu, aya ambayo tunaianza leo ndio tunaanza kisa cha tukio la vita ambavyo wamevihesabu wanachuoni kwamba vilikuwa ni vita vikubwa na lengo lilikuwa ni kumaliza, sema istisal almuslimin, ni kuwamaliza Waislamu, kung'oa mizizi ya dola mpya ambayo imeanzishwa Madina. Vita hivi vilikuwa na ncha mbili. Ncha ya mwanzo ilikuwa ni kuja kumalizia ushindi ule wa vita vya Uhudi. Waliondoka lakini wakajihisi kama vile hawakupata ushindi wowote, sababu hawakuondoka na teka hata mmoja. Na aliyekuwa mshajishaji wa vita hivi ilikuwa ni mmoja katika Mayahudi anaitwa Huyay bin Akhtab. Huyay bin Akhtab ndiye alikwenda kutafuta majeshi ya msaada kwa lengo la kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikwenda kwa Makuraishi Makka na akawaambia kwamba nyinyi dini yenu ni bora kuliko dini ya Muhammad. Nyinyi mnasimamia Al-Kaaba, mnalisha watu, mnavisha watu, Muhammad anafanya nini? Kwa leo akapata jeshi kubwa na akatembea kwenye makabila mbalimbali, Bani Tamim, Bani Sulaim, Bani Ashja, Ghatafan, makabila wa Arab, Ahabish, mabedui wale ambao katika maeneo mbalimbali, mpaka jeshi likapatikana likawa na watu kama vile wanajeshi 10,000. Hao ni wale ambao ukiongeza na yeye Mayahudi ambao walikuwa ndani ya mji wa Madina, jeshi lilikuwa kubwa sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu akapata habari kwamba kuna jeshi kubwa limekuja, litakuja kwa ajili ya kumaliza mji wa Madina. Vita hivi vilipigwana au afwa, vita hivi vilitokea mwezi wa mfungo mosi. Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa kwenye kipindi kigumu cha kuweza kufanya maandalizi ya uvamizi huu wa kuja kumalizwa. Lengo lilikuwa ni kuja kutangiza Waislamu Madina pale na kuwasagasaga na kuwamaliza. Kwa leo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, pamoja na akili yake iliyokuwa nzuri, akakaa kikao na kushauri masahabi. Akashauri masahabi. Kwa leo zikapita rai, mwisho Salman al-Farisi akasema, ya Rasulullah, sisi kule tulikokuwa vikitokea vita kama hivi, kama hatuwezi kupigana na mtu, khandaqna min haulina khanqa, yani tunatengeneza shimo asiweze kuja kwetu, na kama watavuka wachache tutakuwa na uwezo wa kupambana nao, lakini tunachimba shimo kubwa asiweze kuvuka. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaipenda hii rai sana, akatazama Madina vile ilivyo, akakuta upo uwezekano wa kuchimba shimo maadui asiweze kuingia ndani. Na mbinu hizi ilikuwa Waarabu hawazijui kabisa, ilikuwa ni mbinu mpya, ni mbinu ya mataifa yale makubwa kipindi hicho ambacho wameshaingia kwenye vita muda mrefu, kama vile Wafursi. Na Salman Farisi katika Wafursi akatoa rai ambayo kachukua jaribio la maeneo yao akalileta katika ardhi ya nchi ya Waarabu. Kwa leo Mtume wa Mwenyezi Mungu akaiangalia Madina, akasema upande wa mashariki na upande wa magharibi kote ilikuwa hawezi kupita kwa sababu ya milima na njia ndogo ndogo, hawezi kupitisha jeshi. Akakuta kuna eneo liko wazi, ndio Mtume akaamrisha watu wachimbe shimo. Likachimbwa shimo Wanasema ilikuwa urefu wake ni kama kilomita 12. Kama hapa na wapi jamani, watu wa Arusha? Tengeru, mashallah. Haya, asante. Kwa hiyo uchimbe shimo masafa ya mbali kama hivyo kiasi kwamba wakija wasiweze kuingia ndani, na watakaoingia ndani kama ni wachache bila ya wanyama, na nafasi kubwa ya kuweza kuwaua. Mtume alipenda ilai sana, lakini ilikuwa ngumu. Kwanza maandalizi yake watukufu wa Uislamu ilikuwa ni kabla ya Ramadhani, na Ramadhani ikiwa watu katika wamefunga alafu wanakumbana na hali kama hii, lakini maandalizi yalikuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunapata kisa, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, kuna siku alifungua tumbo lake akakutwa kwamba akafunga mawe mawili kwa sababu ya njaa. Ilikuwa ni siku anachimba khandaki hiyo. Mimi mara nyingi jamani, nikisoma hii tukio napata na huruma sana sana, kwa sababu Sayyidul Basharia, kiumbe bora, anakuwa na njaa mpaka anafunga mawe mawili, sababu wamepewa watu 10 wachimbe dhiraa 40 lile shimo, kila watu 10 dhiraa 40, kila watu 10 dhiraa 40. Kwa hiyo watu wanachimba mpaka jua limepanda, watu wanavua mashati. Sasa mtu akivua shati ana jiwe moja kajifunga kwa sababu ya njaa. Kipindi kigumu, kwa sababu kulichimba lile sio kazi ya siku moja, ardhi ngumu, ardhi ya mawe. Kwa hiyo chimba chimba chimba, mtu akifungua na jiwe moja. Ikatokea Mtume Mungu alifanya hivi, akaonekana na mawe mawili, kafunga kwa sababu ya njaa. Ngoja niwaambie jamani, nani ashaye kufunga jiwe kwa sababu ya njaa? Hapa nitakuwa jambo la ajabu akipatikana. Sehemu zote natafuta sijapata mtu alifunga jiwe kwa sababu ya njaa. Labda nikimpata hapa Arusha, msikiti wa Mtendeni. Kuna mtu ashaye kufunga jiwe kwa sababu ya njaa jamani? Anyoshe mkono tumuone. Sio kwamba ajifaharisha, tupate kupata mazingatio tu kwamba jamani wapo viumbe hao. Kwanza mimi mwenyewe hata nikipatwa na njaa sijui nalifunga wapi. Acha kufunga jiwe, sio kufunga jiwe mlifunga mkononi, ulifunga kwenye tumbo, ulifunga wapi? Na nilikuwa natafuta hikma pia, mtu kufikia mpaka kuwa na njaa ili jiwe liko nje walifunga, lasaidia nini? Kumbe njaa ikikupata sehemu kubwa inadhoofika ni uti wa mgongo. Kwa leo ukilifunga lile linakupa nguvu huu kuweza kusimama na kufanya shughuli zako nyingine. Lakini pia unapolifunga, yani kama ambaye umekula, tumbo linapata nguvu, ule uwazi na nini, sababu umefunga unalizuia kama vile ambaye umetia chakula, linakusaidia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kipindi kigumu kweli kweli, yani wajua utakuta mtu eti amefunga kalala. Funga ukiziangalia funga nyingi zimekuta watu kwenye vita, kwenye vipindi vigumu. Abu Talha anamuona Mtume wa Mwenyezi Mungu katika ile hali, hakuweza kuvumilia, ilibidi aende kwa mke wake Umm Sulaim, mwambia nimeona hali kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, siwezi kuivumilia. Una kitu gani? Asema na kuna chapati zile ngumu za kwa mpaka mtu akitaka kuzipika ndio unazijua. Kuna chapati za tengenezwa kama za Pakistani zile, unaweza kaza siku tatu siku ngapi, hazina shida zile. Unazijua jamani? Zile wenyewe wanaita kurasa. Imetengenezwa ile kwa leo, akasema mimi kuna mbili tu na pana kijibuzi kijidogo. Akamwambia mtengezee Mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko katika hali mbaya sana. Yatengenezwa. Alafu Abu Talha anaambiwa na mke wake kwamba chakula tayari. Anakuja kumnongoneza Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume kazungukwa na masahaba, ambia ya Rasulullah, taamu indana, Mtume wa Mwenyezi Mungu, chakula tayari. Abu Talha aondoka, aambia masahaba, jamani, twende tukale kwa Abu Talha. Twende tukale kwa Abu Talha. Kimeandaliwa kuna kurasa mbili tu, alafu na vinyama vichache. Kisha Mtume akamtuma Anas, Kaambia hicho kijungu asikitegue mpaka mimi nije. Basi wakaenda mpaka alipofika kule, nani Ummu Sulaim ndo anasikia kwamba kuna nyayo za watu wanakuja wengi. Vipi? Laqad daa Muhammadun jaishan kamila, Muhammad kaita jeshi lote sasa, wote wamekuja. Wanakuja mpaka wanafika nyumbani kwa Ummu Sulaim, nyumba ndogo, watu wako nje wasubiria kula, na wote wamefunga mawe jamani. Sio mtu amekuja baba, mtu amekunywa uji asubuhi, mtu kafunga jiwe, lazima ale chakula cha kutosha. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, kile chakula akasema maneno aliyosema, na wallahi kama nayajua la singepata shida ya kuomba. Haya maneno jamani ni siri jamani, na yangebaki ingekuwa ni fitna. Ilikuwa kuna hikma kubwa sana. Kasi kashika chakula rabba awe mchawi, lakini hakuna. Dua hii ilikuwa ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu kama ingelikuwa hii dua hii ipo, ningekuwa na haja gani? Ningechukua sukari robo nikaisemea nikaweka store. Kachukua mafuta kidogo nikasemea, natumia mwaka mzima. Lakini kitu hichi hamna kabisa. Ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza aliyopewa. Akasema ita watu 10 10. Apakuwa awakatia katia ile, wanakula. Wanaondoka wameshiba, wanakuja wengine 10 mpaka wakamalizika. Anasema Abu Talha, wallahi sijui kile chakula kilikuwa kimepungua kidogo au kilizidi kidogo pale kwenye kijungu. Yaani sijui kama kimepungua au kilizidi. Yaani kama kupungua kimepungua kidogo sana, au inawezekana pia kilizidi. Watu wote wameshiba na chakula bado kinabaki. Watukufu wa Islam, Ghazwatul Al-Khandaq au Al-Ahzab ilikuwa na matukio mazito, na mmoja katika baadhi ya wanachuoni katika historia alipozungumzia lile shimo kwenda chini lilikuwa refu kiasi kwamba akiingia mtu mpaka inawezekana labda atafutiwe kama ni ngazi ya pande. Alafu hiyo kwa urefu ndio ilikwenda karibu kilomita 12. Kwa leo wakija Makuraishi washindwe kuingia katika mji wa Madina, na ilikuwa ndiyo mbinu salama, kwa sababu jeshi la watu 1000 kuja kusema upambane nalo sehemu ya wazi ilikuwa ndio kumaliza Uislamu. Uislamu wasihuzunike kipindi hichi, kwa sababu mbinu za kuumaliza Uislamu zilianza mapema mno, lakini dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala, watu kile atakapofanya atashinda. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi ambao mmeamini kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idh ja'atkum junudun, mlipojiwa na wanajeshi ambao ndio Makuraishi na wafuasi wao, waletwa watu mashujaa. Wengine hawakuwepo vita vya Uhud, wanataka waje waoneshe ushujaa wao, kino Amr bin Abdiud. Wasema kulikuwa na baadhi ya viumbe wanahesabika katika historia walikuwa ni namba kubwa. Mojawapo ni hiyo Amr bin Abdiud, ilikuwa ni namba kubwa. Namba kubwa ni mtu ana mwili mkubwa, alafu alikuwa shujaa. Asema ilikuwa macho yake akikutazama tu ilikuwa wajua kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Hivi mnajua kuna baadhi ya watu ilikuwa akipigana huwa anashika panga mbili huku na huku. Uzito wake ukiambiwa wewe usipeleke pale uwezi. Lakini apigana nazo, akashika huku na huku. Ukija huku apiga, ukija huku apiga. Kwa hiyo watu, kuna baadhi ya watu ambao hawakuja vita vya Uhud, wanakuja vita hivi kuonesha ushujaa wao. Allah anasema idh ja'atkum junudun, mlipojiwa na askari, fa arsalna alaihim rihan, Allah akasema tukawapelekea upepo. Upepo ulikuwa mkali sana. Waliingia watu kama wanne ndio ambao walikuwa wana uwezo farasi wao kuwarusha. Anakuja mtu anaruka masafa ya mbali mpaka avuke. Na wewe wenyewe pia wanaorusha farasi walijua kwamba hapa mtu hawezi kuruka. Lakini kuna watu wanne waliruka. Mmoja wapo ni Dharar bin Khattab. Huyu ni kaka yake Umar bin Khattab.
Baba mmoja mama mmoja, itakuwa shujaa. Hii ni familia ya mashujaa. Kaingia Amr bin Abd Wudd aliingia, kina Ikrima, Abu Sufyan waliingia kama watu wanne, lakini watu wanne, kikosi kipo kikubwa kikiwa na Ali ibn Abi Talib. Akafa Amr bin Abi Wudd, akauawa na Ali, wengine wakakimbia wakatoka ndani ya Madina, wakabaki nje kwa muda kama siku 22 kabla ya vita. Ikawa ni kutupiana mishale tu, wao wakiwa nje na wakiwa huko. Siku 22 Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea upepo. Upepo ulikuwa mkali mpaka sema ulikuwa ukinyanyua mawe. Ndani ya hivi vita, watukufu wa Islamu, hii aya Mwenyezi Mungu awaambia Waislamu, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh ja'atkum junudu, mlipojiwa na askari, mlipojiwa na jeshi. Fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo. Upepo ni katika askari wa Allah. Wa junudan lam tarauha, na tukapeleka askari wengine nyinyi hamkuwaona, ambao walikuwa ni malaika. Malaika hawakushiriki kwa kupigana, isipokuwa walikuwa wanaingiza hofu, wanaingiza hofu katika mpaka wanyama. Anakuja malaika anamtisha mnyama, mnyama anakimbia, kawa vurugu. Kwa hiyo malaika katika hivi vita vita vya Badri, malaika walishiriki kupigana hasa. Kuna baadhi ya watu wakiambiwa malaika wameshiriki wanasema haiwezekani malaika vita vya Badri. Vita vya Badri walikuja malaika wangapi? Walikuja kusaidia Waislamu kwa ajili ya vita. Walikuwa 5,000. Sasa kuna mmoja katika baadhi ya wanachuoni wanakataa, asema haiwezekani, makafiri wenyewe walikuwa 1000, malaika 5,000 wote wa nini? Malaika 5,000 wote wa nini? Wakati malaika mmoja tu atoshi. Sasa imekuwaje mpaka waje malaika? Malaika hawakuwepo. Anakataa kabisa. Lakini aya zinaelezea kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu walishiriki. Bali mpaka imekuja katika hadithi Mtume Mungu aliomba dua mpaka alfajiri, amwambia Abu Bakar, Abu Bakar, Jibril huyo namuona anakuja wakati wa asubuhi akiwa na malaika wanakuja vikundi wakiwa elfu elfu, kwa 5,000. Na ilikuwa unatembea ukuta mtu kapigwa vidole kakatwa, amesimama, hawezi kushika upanga. Yaani hajui ende wapi, sababu shaka amekatwa mkono, kakatwa vidole. Sababu aya sema fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull banan idh yuha rabbuka ila al-malaikati anni ma'akum. Alipowapelekea Mwenyezi Mungu wahi malaika akamwambia mimi niko pamoja na nyinyi. Fathabbitu alladhina amanu, wapeni nguvu walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan. Kwa hiyo vita vilikuwa katika hali hiyo ngumu. Allah sema wajunudan lam tarauha, tukapeleka askari ambao hamkuwaona ambao ni malaika. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, hakuacha kuwa Allah kwa yale mnayoyafanya yote ilikuwa akiwaona. Waislamu hivi vita jamani walifaulu kwa sababu nyingi sana, lakini mimi nitaje chache. Jambo la mwanzo lilikuwa na uongozi wenye busara sana, wenye upeo wa mbali kuona. Kiongozi yoyote ambaye ana jeshi dogo kama hili, kuna jeshi kubwa linakuja, kama kiongozi hana busara, hana uwezo mkubwa wa kufikiria, hawezi kutoka wala hawezi kupata ushindi. Lakini kitu kingine cha pili wanasema ni ile taksimi al-adwar, ni kule kugawana majukumu na kila mmoja akasimamia jukumu lake vizuri. Watu 10 dhiraa 40 hapa mpaka hapa. Hata masahabi akiwemo Salman al-Farisi. Salman al-Farisi alikuwa na nguvu mpaka watu walipogawana watu 10 10, Salman al-Farisi akawa maansari wamuomba na muhajirina wanamuomba. Huyu Salman al-Farisi ni wetu huyu, sisi muhajiri. Sasa naye kahama. Asa huyu pia ni wa kwetu.
Mtume akasema Salman al-Farisi minna ahlul bait, Salman al-Farisi ni wetu katika sisi ahlul bait. Ndio Mashia pia wanasema huyu hana neno. Salman al-Farisi ni katika ahlul bait kwa maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu. Mashia sema pia hana neno, hajartadi kwa sababu ni katika ahlul bait. Ala kulli hal, linachimbwa shimo linakumbana na kipande cha jiwe. Kila walivyofanya nyundo zinapasuka, sijui vitu gani. Mwisho wamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, tumechimba sehemu uliotuchorea pana jiwe kubwa, hatuwezi kulivuka na hatuwezi kubadilisha njia, wasemaje? Mtume akaja sallallahu alaihi wasallam, na ndio hapa Mtume alipoonekana tumbo lake amefunga mawe mawili, alipiga pale. Riwaya zinasema Mtume alichukua maji akayasomea, akalimwagia lile jiwe, akalipiga likapasuka, lakini likatoa mwanga mkubwa. Akasema Allahu akbar, utitu mafati Faris kaanni ara kusura madain al'an. Asema Allahu akbar, nimepewa funguo ushindi wa miji ya Wafursi. Sasa hivi kama naona majumba ya Madain sasa hivi nayaona. Akapiga tena likavunjika, likatoa mwanga. Allahu akbar, nimepewa ushindi wa miji ya Waroma, kana kwamba miji yao naiona sasa hivi hapa. Akapiga mara tatu likatoka mwanga, sema utitu mafatih al-Yaman. Ndio maana Abu Hurairah kwa kila masahabi wakienda vitani wakipata ushindi, tumepata ushindi, tumepata ushindi, tumemiliki Madain. Asema alituambia Mtume tuko kwenye kipindi kigumu. Yani bishara hizo Mtume kashatutangulia kutuambia, nyinyi mwafungua kutekeleza ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya matukio wanafiki wakawa wanacheza shere, wanamwambia Muhammad anawapa watu wake ahadi kwamba atapata ushindi Fursi, atapata ushindi Roma, wakati mtu kwenda chooni hawezi kwa woga. Walifikia mpaka Waislamu vita hivi walipigana wenyewe kwa wenyewe. Kuna kikundi kimeomba ruhusa kwenda chooni, ilikuwa wanakwenda kikundi, hawa wanarudi ni usiku, wakakumbana na kikundi kingine kimepewa ruhusa nacho, wakaja wakapigana na usiku mpaka kuja kujuana watu wameshatiana alama. Kipindi kigumu. Katika Uislamu Allah anasema irjaukum min fawqikum, kumbukeni walipokujieni upande wa juu, eneo la juu. Madina ina eneo la juu na eneo la chini. Hata Arusha hivyo hivyo, au nyinyi hamna juu na chini? Ipo. Sisi kule Tanga ukimwambia mtu nenda barabara 15, barabara kuna juu chini. Unaona? Kwa irjaukum min fawqikum, walipokujieni eneo la mwinuko, eneo ya juu, hawa ni Makuraishi. Wa min asfala minkum, na walipokujieni eneo la chini kwenye bonde. Allah anasema wa izaghatil absar, na pindi macho yalipogeuka kwa woga, yani mtu anakuwa ima zaghatil absar ni kule mtu kukodoa macho hivi, au ni hizi mboni kupotea, yani akawa kama vile afikiria mbali sana, yani itakuwaje hali. Zaghatil absar, Allah sema wa balaghatil qulubul hanajir, mpaka nyoyo zikawa kama vile zimetoka, zipo katika hanja, au tutasema zipo katika kipokea tonge hapa karibu, yanataka zitoke. Wa balaghatil qulubul hanajir watadhunnuna billahi dhununa, hapo watu wakaanza kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya. Mpaka kuna mmoja usiku amwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeoa karibuni, naomba niende nyumbani. Akapewa ruhusa. Afika mkuta mke wake yuko nje. Kwa ule wivu akataka kumpiga mshale. Anambia mume wangu, naomba usinipige kwanza, ingia ndani uone kuna nini. Kuingia akutana kuna bonge ya nyoka mkubwa sana, akamuua. Masahabi wanasema hatukujua nani alizikwa haraka, ni nyoka au huyu sahabi. Kwa Sababu walipomuua tukusoma muda mrefu akafa naye. Kumbe alipiga jini. Mpaka Mtume asema, jamani, Madina kuna ndugu zenu katika majini, mkiwaona msiwaue, muadhinie, alafu umwambie bwana, mimi nakuomba utoke. Sio chukue gongo tu. Nyumba yako nilikuwa unasomesha darasa, unatoa Qur'an, unafanya hivi, naye pia anaweza kuwa ni mwanafunzi yule. Kwa leo muadhinie, hakutoka, umemwambia atoke, hakutoka, hapo unaweza kumuua. Lakini kuna ikhwanu kumna njia. Sio wakati mtu ukiona nyoka tu basi akampiga. Wanajigeuza, na mwingine hawezi kujigeuza mtu, lakini wepesi wake ni kujigeuza kwa nyoka. Na huyu mara nyingi sana nasemekana kwamba Mtume akawataja ishara, kuna mwingine Mwenyezi Mungu alivyomuumba, yani ule mweko mweko wake anaweza kufanya kwa kipofu kimuona, na mwingine kama mwanamke ni mjamzito aweza mimba ikaharibika. Yani mimi mpaka unajiuliza kulikuwa na hekima gani Allah aumbe nyoka? Kuna hekima gani Allah mpaka kaumba nyoka kiumbe kama huyu? Yaani kuna faida nyingi, moja wapo ni kukumbushwa kama kaburini yupo upate kuogopa. Kaburini yupo nyoka. Na atakuwa akikugonga uchungu wake ni mkubwa kweli kweli yani. Na katika baadhi ya riwaya anakuja kama itakuwa uswali kila kipindi cha saa na kugonga, na uchungu hauishi mpaka swala nyingine. Ule karibia kwisha tu kugonga tena. Kwa leo usije ukaondoka ukawa una madeni ya swala mbalimbali. Kwa leo Allah anasema hunalika btuliya almu'minun, hapo huko btuliya almu'minun, wakapewa mitihani waumini, wazulzilu zilzalan shadida, na wakatikiswa tena wakatikiswa sana. Ngoja niwaambie jamani, Uislamu vile ulivyo, kila kipindi, hata zama zetu, kila kipindi lazima kipite kipindi kigumu. Lengo wal ilmu inda Allah ni kusafisha safu. Ingekuwa tupita mazuri mazuri, tungebebana wengi, lakini katika historia kila kipindi twaenda vizuri, alafu tukumbana na mtihani. Lengo ni kusafisha hii safu, yale machafu chafu yatoke, yale mabaya mabaya yatoke, tuendelee. Baada ya muda kuna watu wataingia, tutakumbana na kitu kingine. Na kama mtataka mimi nitaanza kuanzia tangu mtume alipopewa utume sallallahu alaihi wasallam. Alipopewa utume tu, mtikisiko wa mwanzo ni msafara wa Isra wal Miraj. Mtume aliposafiri, aliporudi, alipowaambia kuna watu walirtaji. Mwendo wa miezi miwili, mwezi kwenda mwezi kurudi, alafu umekwenda mbinguni. Mbinguni pia watu hawakujua, lakini kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis huo ni mwendo wa mwezi mzima. Umekwendaje? Tena amekwenda sehemu ya usiku. Baadhi ya watu ikawa ni sehemu ya kutoka. Sehemu ya pili, mtikisiko mwingine, mtikisiko wa watu watakiwa kuhama. Jamani, kuhama sio kazi ndogo wallahi. Hata ukiziangalia aya za kuhama zimekuja kama kuwabembeleza waja, kwamba ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana na popote mlipo Mwenyezi Mungu atakupeni riziki. Atakayetoka hata akifika njiani kama hajafika huko Allah atamsamehe makosa yake. Man yakhruju min baitihi muhajiran Allah, atakayetoka nyumbani kwake akihama, thumma yudriku al-maut, akafa njiani, faqad waqa ajru Allah. Yote yani kwamba Sheikh, sio kuhama mji, kuhama chumba tu pia ni mtihani. Kutoke huko ende huko pia mtihani. Sasa uhame, una vitu ushajiwekeza, ushafanya hivi. Kwa hiyo hijra nayo ikawa ni mtihani. Hijra imekwenda, wamekwenda wamekaa Madina, vita vya Badri wameshinda, wamekuja Uhud wamepigwa. Ilikuwa pia hapa ni kusafisha safu. Ghafla imeenda miaka mingapi? Mwaka wa 4 wa 5 tokea vita vya Khandaq, yatokea mtihani. Sehemu kubwa lazima kusafisha safu. Kila kipindi lazima usafishe safu. Hata Waislamu kama wataangalia katika maisha yao wakienda, utakuta kila baada ya muda pap kuna tukio linakuja linasafisha safu. Itasafisha, alafu baada ya kisha kaa sawa safari. Baada ya muda litakuja tukio jingine. Msione kama ni mabaya haya matukio maalum.
Kwa ile matukio mpaka imekuja tukio la kumwambia mama Aisha amezini, likawa kubwa Madina, lakini pia ilikuwa ni kusafisha safu ile, wapate kuonekana wachafu ni wapi, wazuri ni wapi. Hunalika btuliya almu'minun, huko Allah anasema wakapewa mtihani waumini, wazulzilu, na wakatikiswa, zilzala shadida, tena kutikiswa kukubwa. Mwanadamu akitaka aekwe wazi, basi huwa anapewa mtihani. Mtihani hata saa nyingine umefanya jambo fulani, wafika wanachezea makofi kwanza, wapigwa, alafu baadaye ndio waulizwe, ulikuwepo hujakuwepo? Kwa wale wazulzilu zilzala shadida, wakatikiswa, ili kila mmoja atoe kile alichokuwa nacho. Ndio utasikia maneno hapo. Walipotikiswa waumini wakasema maneno yao, wanafiki wakasema maneno yao. Walipotikiswa, wa idh yaqulu almunafiqun, washatikiswa sasa, pindi waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao nyoyo zao kuna maradhi, wanasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hayo aliotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume, uongo mtupu, uongo. Hali hii eti sisi twende tukaishi katika majumba ya Wafursi na Waroma, hali hii ndio nasema kwamba Waislamu siku ile kipindi kile walishinda kwa sababu ya uongozi, lakini kugawa majukumu, alafu kila mmoja ile jukumu kama la kwake. Lakini pia jambo la tatu ilikuwa ni bathul amal, kule mtu anafanya ile kazi lakini ana matarajio kwamba tutavuka hapa, kwamba jamani, hii azma, mimi nimeona ushindi wa Fursi, nimeonyeshwa ushindi wa kuwashinda wa Roma, nimeonyeshwa ushindi wa kuifungua Yaman. Kwa yule mtu anafanya vile, sio kama amekata tamaa. Unajua katika zama zetu sisi kitu kile, mzee wana madege, sio wana hivi wana hivi, mwanzo mkatina tamaa nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kila wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akinyanyua hisia za watu kwamba wao ndio wenye kushinda. Hata Umar Mukhtar rahimahullah wakati huo anapambana, anaambiwa ya Umar, anta tuharibu Italia, Italia indahum dabbabat watairat walqanabil, hao unawapiga wana madege ya kivita, wana silaha kalikali, wewe una vijibunduki hivi. Basi aliwauliza wale waombe hivi, hadhihi at-tairat tahliqu fawqa al-arshi au duna al-arshi, haya majidege yao makubwa yako juu ya arshi ya Allah au yako chini? Akamwambia yako chini. Akamwambia idha kana rabbul arshi maana la yadhuruna man kana tahta, ikiwa mwenye arshi yule aliyo juu kabisa yuko na sisi, hizo ndege madhara tutapata wapi? Mwenye arshi mwenyewe tunaye sisi, ndege zina maana gani? Yani alikuwa mtu Umar Mukhtar, jamani, sio kawaida hakika. Yani kulikuwa na watu wamepita walifanya matukio makubwa sana kukataa dhulma hizi mbalimbali. Sasa hivi kama ukizungumza au wazungumza, unazungumzia Umar Mukhtar miaka 25 anapambana mpaka amekuwa babu, anakuja kuanguka kwenye farasi na kuja kuteleza ndio anakamatwa. Lakini mwisho wa yote kile alilofanya, alikufa vizuri. Atamka shahada mtu ananyonga, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anakufa na mabda. Kwa hiyo wa idh yaqulu almunafiquna, pindi walipoanza kusema wanafiki wakisema, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao nyoyo zao kuna maradhi, wanasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurur. Maneno ya kufuru haya aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume ni uongo mtupu, uongo. Kweli kipindi kilikuwa kigumu. Hata kuna mmoja alikuja akajifanya kwamba yeye ana hamasa sana, ambia wewe ni sahaba eh. Yani wajua wakati mwingine watu waliokuja matabi wengine walikuwa na ile hamasa, ambia wewe ni sahaba eh, umemwona mtume Mwenyezi Mungu eh, madha sanatum bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu mlimfanyia nini nyinyi wakati mwaishi naye? Hebu mlifanya nini? Hebu niambieni.
Sahabi ameshangaa bwana na ile hamasa zake alizokuja nazo. Mwisho kabla hajapata jibu asema, we kama mimi tungekuwepo sisi tusingemfanya kwanza anatembea ardhini, tungekuwa tumbeba mgongoni. Mmemfanyia nini jamani? Msiwadharau masahabi. Masahabi kile ni kizazi kimeteuliwa na Allah. Wallahi nyinyi kwa hamwezi mtume, sisi tulikuwa hatumwezi, tuje tumsikie tu, lakini matukio aliyopita ingawa tushamkimbia sisi. Ambia we shukuru Mwenyezi Mungu kufanya umezaliwa baada mtume amekufa. Akamtajia baadhi ya matukio, mojawapo tukio la Khandaq, hali ilivyokuwa. Hudhaifa ibn Yaman asema usiku umeingia, hatujui kule kuna habari gani, upepo unavuma. Anaambia asema man yatini khabara qaumi wa huwa rafiqi fil janna, nani atakayetoka hapa aende akafanya uchunguzi kule, avuke Khandaq ile aende upande wa pili, tutakuwa pamoja peponi. Kimya watu wote hapo, asema mimi tungembeba. Man yatini khabara qaumi wa huwa rafiqi fil janna, nani atakayetoka kaleta habari za watu kule, tutakuwa pamoja peponi. Kimya mara tatu. Mwisho mimi niko hapo chini, mtume akanikanyaga, wewe ni nani? Nikamwambia Hudhaifa. Ananiambia simama, nenda kaniletee habari. Asema wallahi nimesimama haya min rasulillah, kumuona haya mtume wa Mwenyezi Mungu siwezi kusema sitaki, lakini nina njaa, hofu. Mwisho nikamsikia mtume anaomba aomba dua, Mwenyezi Mungu muhifadhi usoni, muhifadhi nyuma, muhifadhi kulia, muhifadhi kushoto. Nikasema niko ndani ya amani, ndo nikaenda. Nafika kule, nafika tu namsikia Abu Sufyan, jamani, haya watu kila mmoja muangalie mwenzake, nataka kutoa habari muhimu. Ndo nikamshika mtu, we nani? Akajitaja basi, alafu hakuniuliza. Nikasikiza na nikarudi. Narudi nakutana farasi mashujaa wawili wako kwenye farasi. Ambie mwambie rafiki yako kwamba vita vishaisha, yani habari imeisha. Nikafika, mtume anasali sallallahu alaihi wasallam, akaniangushia shuka nikalala. Sema nililala usingizi mtamu, sijapata usingizi mtamu kama huo mpaka asubuhi alfajiri mtume aniamsha. Tumesali na kuna habari gani? Nikamfahamisha habari ya Abu Sufyan na wale mashujaa wawili ambao ni malaika. Malaika wa Mwenyezi Mungu. Hao waliokutana nao hao ni malaika wa Allah. Watukufu wa Islamu, hivi ilikuwa ni vita vya kusafisha safu, ya kujua mtume wa Mwenyezi Mungu ana nani na akina nani. Vita vilikuwa vikali mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu alipoona kwamba ishafikia kwamba Mayahudi wale wa Madina walioweka nao mkataba kuweza kukitokea jambo lolote baya ndani ya mji washirikiane, wamevunja mkataba ule. Bani Quraidha, Banu Nadhir, mpaka wakatafuta eneo ambalo kwamba lile shimo halikufika, Khandaq halikufika, ilikuwa ni katika kabila la Mayahudi. Wakaenda wakabembelezwa watu wapite kwa kule. Mtume akaona awaite, akaita makabila mawili ya Mayahudi, ilikuwa wapatane, waingie kwenye mkataba, wapewe sehemu ya tatu ya matunda, thuluth ya matunda ya Madina kila mwaka wapewe, angalau vile vita vimalizike. Mtume ashachukua karatasi, ashatafuta mtu aandike ule makubaliano yale ili wale wasishiriki. Nini watapewa? Nini watapewa? Matunda ya Madina kila mwaka, watu wakishavuna wanapata thuluthi. Lakini mtume kabla ya kumaliza mkataba akaita watu wawili, akaita Saad ibn Muadh wakati bado yuko hai, akaitwa na Saad ibn Ubada. Hao walikuwa ndio wenye mji, Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada. Saad ibn Muadh ilikuwa yeye ndio top wa kabila la Al-Aus. Saad bin Ubada alikuwa ni top wa Khazraj. Wakaitwa, wakaambiwa, wakauliza, Saad bin Muadh akauliza, damu inamchemka, ya Rasulullah, huu ni wahi tuandike mkataba au ni rai tu unaifanya kwa ajili yetu? Asema ni rai tunaifanya kwa ajili yenu. Nimeona Waarabu wote wamekutupeni kwa upinde mmoja, nikaona ni wapunguze hawa waondoke, wasiingie kwenye vita, tupunguze jeshi. Akaambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, tulikuwa washirikina, tuabudu masanamu pamoja, hawa ilikuwa hawali matunda yetu, ila kwamba ni tumpe mtu kanunua au amekuja ni mgeni. Leo Allah akatupa utukufu wa Uislamu, tuna mtume, wale matunda hao. Mtume wa Mwenyezi Mungu, hapana, tupigane mpaka tufe. Mtume akafurahi sana sallallahu alaihi wasallam, likakatwa lile na likamalizika. Lakini hapo Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala ta'ifatun minhum, kumbuka liliposema kundi katika wao. Wapi hao? Wanafiki na wale ambao nyoyo zao zina maradhi. Ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib. Hapa jamani, watu wamechukia mpaka jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoingia Madina alisema, huu Madina msiite Yathrib tena. Madina ilikuwa inaitwa Yathrib. Yathrib. Mtume alipoingia akabadilisha jina ya huu mji ukawa unaitwa Madina. Lakini watu jinsi walivyochukia na vile vita, akaona kama huu ndio sababu, wanafiki wakaanza kuitana jina lao la zamani. Wa idh qala ta'ifatu minhum ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib. Yani manake wanaitana kwa kiuzalendo na majina yao yale ya mwanzo. Ili jina la Mtume pia walitaki. Na kwa nini Mtume alikataa ili jina? Ili jina lina maana mbaya. Yathrib ni lawama, kama Allah alivyosema la tathriba alaykum al-yawm, leo hakuna lawama. Yusuf anawaambia kaka zake au ndugu zake, la tathriba alaykum al-yawm, leo hakuna lawama. Leo sio siku ya kuzungumza mambo yaliyopita, sio siku ya lawama. Kwa leo hili jina lawama ilikuwa ni jina baya, Mtume akaamua libadilishe kwa sababu lina maana mbaya, akaita Madina au Taba au Taiba. Na kweli Mtume alipoingia Madina kulikuwa na masahaba walipata homa kali sana sana, yani mpaka wale walikuwa wanaona masahabi wasema, tumemkuta Bilali kakonda, tumemkuta nani kadhofu. Ndio mpaka Mtume alipoenda Makka kwenye tawafu, kwenye sa'i Safa na Marwa, kwamba watu waeke bega moja wazi kuonyesha kwamba bado tuna nguvu. Sio kwamba zile nguvu zimeondoka. Lakini masahaba walipata homa kali mpaka Mtume akaomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba tuondoshee matatizo ya mji wa Madina. Mpaka imekuja sema laana Allahu Quraisha akhrajuna min ardina ila ardhi al-waba. Mwenyezi Mungu awalani Makuraishi, wametoa kwenye ardhi yetu nzuri wakuleta kwenye ardhi na maradhi chungu zima. Mtume akaomba dua, kisha siku akaoneshwa maradhi yameondoka Madina. Akaoneshwa, akaambia jamani, mimi nimeota leo usingizini kuna mwanamke mtu mzima ana nywele chafu katoka Madina ameenda sehemu inaitwa Juhfa, kaenda pale, na pale palikuwa na mji, lakini walikufa wote wote Juhfa. Hata ukipita sasa hivi yani pada mji. Yule biki kongwe alitoka Madina akaenda pale, asema nimeifasiri ni maradhi. Japo wenyewe kuna watu wanazichukia ndoto sana, sababu nasema hazina maana, hazina, lakini ndoto ni sehemu katika utume. Hata mtume kabla ya kupewa utume alikuwa anaota. Ala kulli hal, wa idh qala ta'ifatu minhum ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib, la muqama lakum, bimaana hamna sehemu ya kusimama nyinyi, hamna sehemu ya kukaa ya kufanya ulinzi, maanake hata mkilinda mtapigwa. La muqama lakum, hamna sehemu ya kufanya ulinzi mkalinda. Farji'u, ruduni kwenye majumba yenu. Wayastadhinu fariqun minhum an-nabiy, kundi baina yao wakawa wanakwenda kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa udhuru uongo, yaquluna inna buyutana aura, wanasema nyumba zetu ziko tupu, hakuna walinzi.
Wama hiya bi'aura, na wala sio kama nyumba hizo hazina watu wa kufanya ulinzi. In yuriduna illa firara, isipokuwa wanataka wakimbie, wataka wamkimbie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili kundi baada ya kutikiswa likaanza kutoa maneno na mpaka wakawa nakataa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadithi, atakayeita Madina Yathrib basi afanye istighfar, fanya astaghfirullah astaghfirullah, kwa sababu amemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakataza Madina kuita Yathrib. Lakini vile vile watukufu wa Islam, katika baadhi ya maeneo ambayo duniani ya kwenda kuyatembelea ya kuishi ni Madina. Mpaka imekuja katika hadithi, jamani, yote atakayeweza kufa Madina basi afanye hivyo, kwa sababu Mtume asema nitakwenda kuwaombea ambao wamekufa Madina. Man istataa minkum an yamuta fil Madina falyaf'al, atakayeweza kuishi Madina akavumilia joto lake na baridi yake mpaka akafa kule, basi afanye hivyo, kwa sababu Waislamu waliokufa Madina nitakwenda kuwaombea. Na ndugu yangu mmoja, kuna kipindi tumeenda Umra, sema siwezi kutafuta sehemu nikajificha huku mimi mpaka nikafa. Mtu azamia kwenye meli humo humo na mtu mpaka akafika anakotaka. Siwezi kutafuta sehemu nikazamia hapa, nina pesa kiasi fulani za tosha. Nazamia tu. Alafu stoki. Shida tu askari wale wakishakukamata bana, basi wenda wapi Afrika? Sema Afrika yote moja, za kupeleka Nigeria. Wale bwana sijui njeuri sijui nini bwana, kwambia Afrika yote moja tu. Afrika ya kina passport ya Afrika watu watafuta ndege ya karibu tu. Kwa hiyo na hata baadhi ya wanawachuoni kama hivyo Imam Malik mwenyewe kwa anaona Madina ni bora. Ndio Imam Malik hakutaka kuondoka. Pamoja wanawachuoni wale wakubwa ambao serikali imewakamata, mji mkuu pale ulipo, serikali pale ilipo, wanahamishwa. Imam Malik alitaka kuhamishwa apelekwe Baghdad. Wakati wa Baghdad inaitwa Dar es Salaam. Baghdad wakati huo inaitwa Dar es Salaam. Na Baghdad wenyewe watu wa historia wanavyozungumza ndio bawaba, ndio mlango mkubwa sana ya mambo mengi sana. Bali katika tafiti ambazo zimefanyika sasa hivi, hata kifo cha Saddam Hussein ndiyo umefungua mlango mkubwa wa harakati za Kishia, kwa sababu alipambana nao miaka 8, apigana nao mpaka hali ikawa ya kiuchumi iko chini. Alikuwa ni mlango madhubuti wa kuzuia harakati hizi, na mwenyewe alisema nikiondoka ndo mtajua kwamba nafanya nini. Kweli imekuwa mantika ya dola za Kiarabu zote za uopa Shia sasa, na ilikuwa kiukweli ilikuwa lazima aondolewe kutokana na watu wanajua kwamba huyu ni nani. Mimi nashukuru tu aliwanyamazisha watu baada ya kutamka shahada. Kubwa ndio ile. Aliwanyamazisha watu baada ya kutamka shahada, lakini kiukweli huwezi kutamka shahada kwa ujanja. No. Lakini pia kuonesha jinsi nchi zilivyo, siku ya Idi ndio mtu achinjwe. Yani subhanallah, umma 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 umma. Siku ya Idi, yani siku ya furaha ndo mtu umize hisia. Siku ya sikukuu, hata ule ubinadamu, kuna watu leo siku ya furaha, basi ndo machinja mtu rais wa daula ambaye alikuwa na mchango mkubwa. Alafu baadhi ya nchi zinasherehekea, lakini wallahi zina maafa anawapata. Saudia imepata maafa makubwa, naona hata vifo vya mahujaji kipindi kile sababisha na mashia. Ala kulli hal, wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum, nyinyi hamna nafasi ya kufanya ribat, kusimamia ulinzi. Farji'u, rudini katika majumba yenu. Wayastadhinu fariqu minhum an-nabi, na kundi baadhi yao wakawa wanataka idhini kwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yaquluna, wanasema inna buyutana aura, nyumba zetu hakuna walinzi. Wama hiya biaura, na nyumba zenyewe sio kwamba hazina walinzi. In yuriduna illa firara, hawataki isipokuwa wanataka wao wakimbie, wakimbie wamwache Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni kundi. Alafu tutaona aya namna gani waumini baada ya kutikiswa walisema nini wao. Waumini kitu gani walikisema baada ya kutikiswa, tena kutikiswa sana katika tukio kama hili. Katika baadhi ya mawaqif ya ghazwa ya Khandaq, baada ya Amr bin Abd Wud alipokuwa kapigwa mpaka fika jioni, wakataka mwili wao sababu washakimbia. Kuna mtu wao mmoja shujaa kafa, na alichukua muda mrefu sana, wakati anakata roho alichukua muda mrefu, wakamwacha mpaka ameshakufa. Abu Sufyani akatoa ngamia 100 kutoa fidia wa utaka mwili. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam sisi hatuuzi mwili. Huyu mtu amekufa akiwa mwili mchafu na roho yake chafu, hatuna shida naye. Amelinganiwa mpaka kakataa, amekuja kuwa amekufa hapa, wakapewa mwili wao. Ilikuwa vita vya Kiislamu vilikuwa vina maadili, vina adabu, vina heshima, vyajali utu. Na ndio maana ngamia 100 thamani kubwa sana, na Waislamu wanawahitaji, lakini bado unachunga maadili. Huyu ni kiumbe, hata kama si Muislamu, hata kama amekufa kafir, alikuwa na nia kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho wote madamu ashakufa, huu mwili nataka mkauzike, hatuhitaji senti tano, wakapewa mwili wao. Hii wanasema wanachuoni katika historia ni kuonesha maadili ya vita vya Waislamu walikuwa wakipigana, wanabaki na utu. Na ndio maana mimi nikaja nikazungumza hapa kwamba angalia, wakati mwingine imekuja hadithi, huyo Muislamu mjusi kafiri, ukimpiga yule, ukimpiga mara kwanza, ukimuua, una thawabu kamili, yani zimekamilika, sio nusu. Ukimpiga mara mbili thawabu zinapungua, ukimpiga mara tatu thawabu zinapungua, mpaka wajiuliza kwa nini? Kumbe ule ukimpiga pap, ukimuua mara moja, thawabu zinakuwa nyingi tena kamili, kwa sababu hujamtesa. Hata kama anastahili kuuawa, lakini ni kiumbe kile. Kwa leo ukimpiga pap, hajakufa, umemvunja, bado ana uhai. Ukampiga tena, thawabu zapungua, sababu umemtesa. Angalia utu, subhanallah. Kwa hiyo hata mtu, na ndio mpaka imekuja katika hata kwenye jihad fi sabilillah, inaashiriwa sehemu ya kupiga kwenye shingo, ili mtu usimtese. Fadribu fawqa al-a'naq. Wala nafikiri tuishie hapa katika aya 10 na ngapi, ya 13 leo insha Allah. Tuweze kutoa fursa ya maswali kama itakuwa yapo. Tutakuja kuiendelea sura. Kiukweli sura hatuwezi kuimaliza, kana msipende niende nayo mbio, nikaacha baadhi ya matukio ambayo inawezekana ni muhimu kuweza kuyataja. Ghazwatul Khandaq, jamani, tumeviona na Mwenyezi Mungu Subhanahu akielezea, na hapa tutapata picha. Unajua uzuri wa Qur'ani unaingia mpaka kwenye nyoyo za watu. Hapa mimi nimeelezea vita uwanjani, Qur'ani ikaanza kuingia kwenye nyoyo za watu vile walivyo na uoga waliokuwa nao na maneno ya uongo wanayosema, lengo ni kumkimbia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahabi katika vita vya Khandaq hivyo hivyo, watu katika kipindi cha hofu, lakini kawa wanataniana. Kuna mmoja kapewa ulinzi alafu kalala. Yeye kapewa yeye ni mlinzi alafu akalala, akaenda akachukua kuti la mtende wakaanza lakini kwa ni mwanaume usimfanyie hivyo ukakaa karibu. Na alofanya hivyo ni Miqdad bin Aswad al-Kindi.
Katika wale mashujaa kuna baadhi ya masahabi Mtume Mwenyezi Mungu kawapa namba kubwa, wanahesabika ni mashujaa 100. Yaani mtu mmoja ni shujaa 100. Mmoja wapo ni Miqdad Aswad al-Kindi. Kulikuwa na Miqdad Aswad al-Kindi, ilikuwa ni namba kubwa. Kulikuwa na Zubair bin Awam, kulikuwa na Ali ibn Abi Talib, kulikuwa na Khalid bin Walid. Viumbe hao Mwenyezi Mungu tutabaki kuwataja, hawazaliwi tena. Miqdad amepitwa na usingizi akaja chokolewa na kuti na wenzake. Kulikuwa na baadhi ya masahabi wana akipiga mara moja ameshakukata. Kulitokea ubishi baina ya Khalid na Omar kipindi cha ujana wao, wote hawajasilimu kipindi hicho, wakavimbiana mpaka Makureshi wakaogopa, wakasema, nyinyi bwana, nyinyi ni mashujaa, tunaomba msipigane, nataka tuwapime nguvu. Kila mmoja basi akaekwa ngamia, mpige tuangalie panga lako litaishia wapi, na wewe piga na yeye, angalau tuue ngamia, lakini msipigane. Nasemekana Umar Khattab alimpiga yule ngamia akambakisha sehemu ndogo tu, kuanzia kwenye kinundu mpaka chini. Mimi najua kama naye ungemtoa ngoya tu. Kuanzia juu mpaka chini alibakisha sehemu ndogo tu. Akaambia tushaona. Khalid angamia huyo. Khalid alimaliza. Naweza kabisa ambia jamani, basi ugomvi umeisha. Wazee wenye busara wakawa wameshafahamu. Khalid Walid katika historia, katika mashujaa 10 ambao wamewekwa duniani, Khalid ni namba 1. Na Mwenyezi Mungu akamhifadhi pia asife vitani, kwa sababu na jina kubwa alilokuwa nalo alilopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upanga wa Allah angepigwa lingekuwa ni jina limechezewa. Kwa Khalid alikuwa hafai kufa vitani, alikuwa hafai afe kitandani. Waislamu, tuachie hapa katika darasa yetu ya leo, tuzungumzie Mwenyezi Mungu akijali katika darasa itakayofuata. Jazakumullahu khairan, sallallahu wa barakatuh. Naam, Sheikh. Wa alaykum assalam.